Ulama wanasema kuna bwana alikuwa anatoka na kwenda masjid kuswali, njiani akamwona rajulan muqadan, mtu kiwete. Mwenyezi Mungu amemnyima, amemchukulia neema ya miguu kutembea, ikawa anasota. Hii ni balaa, yani ni mitihani. Yule bwana kumwona yule mlemavu katika hali yaliyo, akamchunguza vizuri, akapata sio miguu tu, kumbe hata mikono imeparalyze, imepooza. Akamchunguza vizuri, akakuta sio mikono tu, kumbe macho pia ni kipofu, haoni. Kwa hiyo yeye ni mubtala katika neema kubwa miongoni mwa neema anazotuneemesha Mwenyezi Mungu katika viwiliwili vyetu, macho haoni. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema idha ibtalaitu abdi bifaqdi habibatayhi fasabara la ajidu lahu jazaan illa aljanna. Hizi macho zinaitwa habibataihi, vipenzi vyake mtu viwili, macho mawili haya. Allah anakuambia akikuonja katika macho mawili na ukavumilia, basi hana la kukulipa isipokuwa pepo. Watu wa balaa kama watakuwa na maoni ya mbali, zile balaa namna zinavyopokewa pia inakuwa ni moja katika sababu ya kuwin radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imran ibn Husaini, sahaba wa Mtume, ni mmoja katika ahlul bala. Urwa ibn Zubair ni mmoja katika ahlul bala. Kama una uwezo wa kupekua pekua vitabu vya historia, nenda kaangalie historia za hawa watu wawili uone namna walivyopata bala miongoni mwa ibtila ambazo Mwenyezi Mungu aliwapa. Na haina maana kwamba hata ukiwa wewe ni khamsu salawat, unaswali, unafunga, unafanyaje kwamba usipate mitihani. Na haina maana kwamba ukipata mtihani wewe ni mtu muovu na mtu mbaya. Kuna watu wana fikra hizo. Hizi fikra ziondoke katika mioyo na akili za watu. Balaa na mitihani inawapata wote, uwe unaswali uwe huswali, iwe unafunga iwe ufungi, iwe mu'min iwe kafir, Allah anamuonja anayemtaka. Ndio maana tunakusomea kwamba miongoni mwa masahaba wamepata balaa. Hata mtume zilimpata misukosuko. Husikii kwamba mtume katika vita vyake alipigwa mikuki, akavunjwa meno, akapasuliwa uso. Hizi ni anwaa ya ibtila kwa Mtume Muhammad. Akateswa na watu kumwangushia vinyesi vya wanyama, watu wanamdondosha, vitu vyote hivi vilimkuta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bali alipigwa mtume, akapigwa mawe kule Taif. Sira kila siku tunaisoma. Hizi ni aina vile vile za mitihani ambayo mtume kaipa. Wewe mitihani yatupata sote, kila mmoja na mitihani yake kwa upande wake. Kiwa kimchunguza vizuri anamwona ni faqidul ainaini, mashlulu rijlaini, mashlulu rijlaini wal yadaini, la yataharrak. Akamtizama vizuri akakuta hakuna balaa isipokuwa amechanganyiwa yeye zote, lakini alikuwa anasema maneno katika ulimi. Ulimi unafanya kazi, ulimi haukupooza. Anasema alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtala bihi kathiran min khalqihi. Yeye huyo aliyepewa mitihani, yeye ndo anasema namshukuru Mwenyezi Mungu aliyeniepusha na mitihani mingi aliyowapa waja wake. Sasa badala ya yule mzima kusema maneno yale, anasema yule mgonjwa, yani aliyepewa mitihani ndo anasema maneno yale. Lakini mara nyingine, ndugu zangu, tunaweza tukawaona watu ni wagonjwa, sisi ni wazima, kumbe wagonjwa sisi, wao ndio wazima. Tunaweza tukawaona watu wamepewa mitihani, sisi hatujapewa, kumbe mitihani tunayo sisi, wale Mwenyezi Mungu amewaafu. Tunaweza tukawaona watu wamenyimwa, sisi tumepewa, kumbe tumenyimwa sisi, wale ndo walopewa. Mipango ya Mungu huwezi ukaijua inavyokwenda. Madha yaqulu dhalika almubtala, anasemaje yule bwana aliyemkuta njiani? Anasema alhamdulillah. Kumbuka, macho hana, miguu hana, mikono hana. Kumbuka Hizi zote ni neema nyingi ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimpa mtu mitihani nayo amempa mtihani. Anasema alhamdulillah alladhi afani, namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameniafu mimma btala bihi kathiran min khalqi. Kuna waja wake wengi wamewapa mitihani ya balaa. Mimi hapa kiwete na kipofu, nimepooza mikono, mimi ameniepusha na hiyo mitihani. Yule bwana ikabidi istawqafathu tilka alkalimat, kile kilma na yale maneno yamemfanya asimame, ahoji, aulize, ya Abdallah, mimma afaka Allah, ewe mja wa Allah, ni kitu gani alichokuafu nacho Mwenyezi Mungu? Ni lipi alilokufanyia favor Allah kakuepusha nalo? Wakati mimi naona hakuna ibtilaa isipokuwa zile kubwa ambazo sisi tunaziomba Mungu asitupe. We amekupa macho huna, miguu imeparalyze, mikono imeparalyze, we ni mgonjwa, alafu unasema umewekwa mbali na nini? Ile bwana akatabasama akasema, laqad a'tani lisanan dhakira, Mwenyezi Mungu mimi amenipa ulimi wenye kumtaja mara kwa mara, wa qalban khashi'a, na amenipa moyo wenye khushu'i, wa badanan ala albalai sabira, na amejalia mwili ambao Mungu amenipa unavumilia na kuwa na subra juu ya mitihani ambayo Mungu amenipa. Akasema kweli, anta almuafa wa ana almubtala, kweli wewe umeafiwa, sisi ndo tumepewa mitihani. Kukosa ulimi wenye kumtaja Allah, hiyo ni nau min albala. Kukosa moyo wenye khushu'i na kumkumbuka Allah ni nau min anwa'i albala. Kukosa mwili wenye kutahamal na kusubiri na kuvumilia, hiyo nayo ni nau min anwa'i albala. Sasa usimwone tu mlemavu wa mguu ukasema akapewa balaa. Inawezekana wewe ndo umepewa balaa kubwa kuliko yeye. Huenda yeye moyo wake ukawa salama, huenda yeye kila kilichokuwa ndani yake kikawa safi, kapata tu mitihani midogo midogo. Jichunguze, pengine wewe una mitihani mikubwa. Kwa ajili hiyo, ukiona mwenye balaa na mitihani, sema maneno haya: alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtala bihi kathiran min khalqi. Ukisema hayo, lam yusibka dhalika albala. Lakini na kariri, sema siri siri, bila yeye kukuona unasema au kukusikia, usiuvunje moyo wake. Ulama wametufundisha katika huququ azawjia, kuna haki kule kwamba usiuvunje moyo wa mwenzako kwa maneno mabaya, wala usizivunje wala usizibeze wala usizitie katika majaribu hisia zake, kwa maana kwamba ukiishi na mwenzako kule, yale maneno yale yachunge vizuri. Huenda ukasema neno likajeruhi hata kuliko kumtia kisu au panga mtu, likaacha majeraha kwa sababu ya maneno tu, kwa sababu ya zile shuur. Kuna breaking heart kule katika mapenzi wanasema, kuna kuivunja nyoyo kabisa. Zile break heart au breaking heart zinafanywa na maneno ambayo sisi tunaambizana wanandoa. Unaweza ukamwambia mke wako neno asilisahau mpaka kuingia kaburini, tena baya zito ngumu, na ndio likachafua mazingira na hali ya hewa pale katika ndoa, ikawa hakuna tena tahabubu, kuna tanafuru, hakuna kukaribiana, bali kuna kukimbiana. Kila mmoja anamkimbia mwenzake, hayuko karibu na mwenzake. Ni maneno tu, ilikuwa usiyaseme mbele yake, ilikuwa asiyasikie, umeyasema. Ndio maana kuhifadhi shuuri za watu, hususan watu wako wa karibu, ni kubwa, ni jambo kubwa. Moja ndio hapa, kuhifadhi shuur na hisia za yule aliyopewa mitihani. Usiropoke mbele yake, alhamdulillah, wala usimbeze wala usimnyanyapae wala usimtukane. Huenda yeye hakupewa mitihani, kwa hakika mtihani unao wewe.